Tano zilizopita Yanga hii miaka 4 hajacheza Simba wiki tatu. Sio hii. Acheni waandishi, kuna muda zungumzeni ukweli. Mzee Bakhresa afunge avunje hii timu, atengeneze msikiti, awasaidie maskini waswali, hamna timu humu.
Azam Eva Meza, Junior Blanco.
Unamaanisha nini?
Mna timu humu? Humu majina yapo lakini timu hamna, mchezaji mmoja tu Faisal Salum Toto.
Wewe una uhakika ukikutana naye huyu Azam FC ambaye unaona hakuna kitu, unaweza kufua dafu mbele yake Kisugu?
Andikeni barua, ikiwezekana tukutane hata kesho tuweze kucheza nao. Mimi nimekuja kushuhudia kuona Azam wana nini, maneno ya wachambuzi, registration walofanya, lakini sisi tumekuja kushuhudia Azam hakuna pressing, hakuna ufundi, walikuwa wapo hapo wanazurura kama watu wa Kariakoo. Mna timu? Mna timu?
Ndio mshindani wao.
Hawa Yanga walionekana leo wazuri, juzi hao wameokolewa na risasi, sio hawa, sio Yanga hii.
Kwa hiyo unaamini ile ilikuwa ni refu, sio ubora wa Yanga.
Juzi Yao Kouassi, Boka 19 minutes kuna cross aliyopiga. Leo eti anaanza Boka kibendera cha mwanzo cha kona mpaka cha mwisho anatembea yeye. Si Yao Kouassi anaanza kibendera cha mwisho. Juzi siku tano zilizopita walifanya hivi. Wamshukuru wa risasi.
Matokeo yalikuwaje?
Wakiweza sasa watafute mechi kesho kutwa, mtafute refa kutoka nje, sio risasi.
Tarehe 19 utakuwa upo tayari?
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu muda ufike.
Kwa Yanga hii. Clatous Chama.
Hii.
Prince Dube.
Hii.
Duke Abuya.
Hii Yanga nyeupe kama tishu hii ina miaka 4 hii. Nyeupe kama tishu.
Tumalize, umemwona Chama bonge moja ya assist Mzize anaweka 4. Unacheka. Mazuri.
Kinachonifurahisha Jadu, muda utaongea, wakati utazungumza. Na ndio maana nimesema hakuna Yanga anaweza kubisha. Yanga iko pamoja miaka 4, imekutana na Simba juzi na wiki 3, sio hii. Elisasi penalti anafinya macho hivi, anakimbia Elisasi. Sio juzi. Hata unakutana na Azam nyeupe kama tishu, Yanga nyeupe kama tishu, mna nini? Ndio wale wale tu.
Kama medali.
Ndumbwe sai, ndumbwe nkate, baneno bye bye, tuvuke baukaya.
Sasa
ndio hii.
Kachola.
Sasa kama mbona umekupiga?
Nani kanipiga? Mimi nimepigwa na risasi bwana. Wewe vipi?
Anajua leo ametenda haki.
Kwani wewe hujui?
Kisugu.
Kwa hiyo magoli aliyofungwa unamaanisha goli aliyofungwa alikuwa la halali?
Wewe umeniuliza habari za Simba, mimi nimezungumzia habari za Simba. Nimesema aliwanusuru risasi, mwandishi gani wa habari anakataa?
Kwa nini? Aliwanusuruje?
Wewe ulikuwa kuja mpira, unaonekana mwandishi mpira kuwepo.
Niliangalia.
Kama uliangalia usingebisha nilizozungumza mimi. Wewe unachoamini risasi aliweza kucontrol uwanja mpira. Sheria 17 alizisimamia vizuri.
Alikosea sheria gani ambayo wewe unaona?
Nasema hivi, wewe si mwandishi kidogo na taaluma ya mpira. Msifie risasi kwa kucontrol Simba na Yanga kwa tafsiri vizuri sheria 17, msifie.
Mimi simsifii, ndio nakuuliza.
Basi kama msifii unajua alichokifanya.
Wewe unalalamika kwamba alikiuka sheria.
Yes.
Unaona alikiuka nini?
Nalo swali kwenye mchezo wa leo Young Africans versus Azam Football Club. Umetazama vipi performance ya Azam Football Club kwenye mchezo wa leo?
Kwanza wakati nakuja niliamini Azam wamesajili vizuri na niliamini naweza kuja kukuta game ambayo yenye upinzani ambao sisi tunaweza tukaenjoy. Lakini cha kugundua 90 minutes kwamba game ilikuwa upande mmoja. Azam hakuwa lolote chochote, sio nini kimewakuta. Yanga walikuwa kama vile labda wako mazoezini. Walitawala game kipindi chote. First half walicheza wao, second half walicheza wao. Azam wameni surprise. Sio Azam ile ambayo nimetoka nyumbani mentality kwamba nakwenda kuangalia Azam ambayo inaweza kwenda kuleta nini? Upinzani.
Wamekuwa wa kwanza kutangulia, lakini Young Africans wametoka nyuma na wamefanya vyema, wameondoka na mabao 4. Wapi ambapo Azam imedelay na Young Africans wamechukua kama madhaifu ya kuadhibu hiki kilichotokea leo?
Kwa hiyo mimi nachoona kikubwa, mwalimu Azam kimbinu kidogo alizidiwa. Na aina ambavyo Yanga jinsi ambavyo walikuwa wanavyocheza, Azam mwalimu wao aliwapa uhuru sana Yanga kufanyaje? Wa kucheza. Ni watu ambao muda mwingi wanakutegea uje, wachukue mpira waweze kutembea nini? Kwa kasi. Wanategemea sana kupita kwenye flanks. Walikuwa wanapita sana kwa Boka, walikuwa wanapita sana kwa nani? Kwa fullback wao wa kulia nani? Yao Kouassi. Mwalimu wa Simba kwa sababu alingana technically hakuwapa nafasi ya kutembea kwenye nini? Kwenye flanks. Mimi naamini hata kwenye benchi la Azam kulikuwa na shida kwenye mbinu.
Kilichotokea leo tafsiri yake kuwa Simba iko vizuri zaidi ya Azam Football Club.
Ni jambo ambalo mimi nafikiri sina kuuliza, ni jambo ambalo liko wazi. Si tuko vizuri. Yanga hii ya miaka 4 ilikutana na Simba ambaye imecheza wiki ngapi? Wiki 3. Nimezungumza na nitaendelea kuzungumza. Wamshukuru kama wanakuku wambebea wampelekea risasi ndo kaokoa katika uwanja.